Sawa. Hilo jambo limekamilika hilo.
Sasa ninachokihitaji mimi hapa, nataka ni sio usafi ule wa kulipua, nataka usafi ambao unaweza ukafanya, yani kwamba hizi nyasi zote sitaki kuziona mpaka huku nje kote.
Eh. Ah, hilo limeisha, hilo limeisha.
Kwa sababu nataka kesho hapa, nataka waanze ujenzi hapa.
Limeisha hilo. Sema na hii Ah, hii kuna simenti ukichapa humu nakamata kabisa. Fundi naye hajalipua lipua Michael. Iko sawa, lakini kuna simenti fulani ukichapia humu pananoga.
Sasa hapa kama huu kwa kuangalia hapa mifuko mingapi inaweza ika kwa plaster ya nje la
Hapa hapa mi fundi by professional mimi. Yaani ya mambo mengine tunazungumza hivi, mi fundi by professional. Na wewe ndugu yangu, mi siwezi kufanya labda nikuweke cha udalali nikakula nikafanyaje. Hii 16 nyumba nzima mi naelewa, naelewa jinsi ya kubalansi mchanga maji naelewa.
mifuko 16.
16 mifuko 16 hapa kifika pa, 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 pa. Hapa tunamaliza mifuko 16.
Ah, basi hiyo si.
Na mi kuna sehemu na uwezo, yani nikienda mimi na uwezo kwanza nikawaambia wakanigia mifuko ya simenti nikafanya kazi afu ndo tukawalipa.
Ah, hiyo sasa usijali. Mifuko mimi nitachukua tu hapo ofisini.
Eh?
Nitachukua ofisini kwetu hapo ninapofanyia kazi, kwa hiyo hamna shida. Wala usijali. Wewe tu hakikisha kwamba hapa kila kitu kinakaa sawa.
Ah.
Na kule pia umalize kabisa hizo nyasi sitaki nikija.
Na umepanga kupiga kenchi labda hivi.
Sasa ina maana kesho ndo wanaanza kazi, kwa hiyo kila kitu kinafanyika.
Sasa kuna sehemu kuna misumari ambayo kwanza kama utagongelea bati haitaathiri mbao. Yaani misumari fulani kwanza sio ya kupindapinda, misumari imenyooka hivi, si unaelewa? Mimi hiyo kampuni naijua, na labda kama utakuwa uiamini, ni mimi naweza nikakudhamini kwamba naenda kuchukua labda kilo 10 afu wa mafundi wakatumia, afu tukaenda tukawapelekea hela hiyo jini yani.
Sasa wewe mimi kwa kuwa tushaelewana kuhusu hii kazi, wewe fanya hii kazi tu, kwa sababu hiyo misumari pia si pale ofisini inapatikana.
Ofisini kwenu nao mna misumari, tepu hizi
Mm. Kila kitu tunacho.
ofisini kwenu, nyundo
Kwa hiyo mimi kila kitu tunacho ofisini. Mimi ninachokifanya hapa, kwa kuwa nimekwambia ung'oe hizi nyasi, mimi kesho kuna mafundi wanakuja, ila hivyo vitu vyote mimi nitatoka navyo pale ofisini nitavileta hapa. Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi fanya kazi, kwa sababu advance tayari nishakupa. Kwa hiyo mimi nataka baada ya masaa 2 nitakuja kuangalia ili
sendo NTL
mimi nafanya kazi hapo NTL. Kwa hiyo
Milbon Trading Limited, kwa hao ndo wanauza hadi misumari.
kaka, hapa sisi ofisini kwetu kuna kila kitu kinachohusiana na ujenzi.
Ah.
Kwa hiyo wewe hebu fanya tu kazi hapo, wala hata usijali.
Basi sasa hapo unajua ufanyaje? Hapa mtafute na mtu wa kung'oa majani, mtafuteni ofisini. Kama unataka mna mtu wa kung'oa majani, mtafuteni ofisini hapo aje wafanyie hiyo kazi.
Wewe
Eka.
hiyo advance niliyokupa hebu nipe.
Sio?
Nipe hiyo advance niliyokupa. So umesema nikatafute mtu wa kung'oa majani ofisini. Nipe hiyo advance niliyokupa.
Ah ah. Mimi ani hapa shida yangu mimi kubwa itakuwa labda jembe.
Jembe lipo ofisini, yanapatikana, nitakuletea. Ila nipe kwanza hiyo advance.
Mnauza na majembe.
Kila kitu tunauza pale ofisini, nimekwambia. Kinachohusiana chochote kile na masuala ya ujenzi kinapatikana ofisini kwetu. Nisaidie hiyo advance yangu niliyokupa, kwa sababu naona kama vile tunashindwana sasa.
Ah, mimi namaliza hapa. Namaliza hapa. Vifaa vyote si vipo. Na wewe nianze sasa hivi. Mimi namaliza hapa.